Kumbuka kutunza maono ya siku nyingi. Wakati unapambana katika anga, kumbuka kutunza kusudi ambalo utaliona kesho, utakuwa nalo kesho kutwa, utakuwa nalo mwaka mwingine. Kwa hiyo tunapohitimisha kazi ya kupigana vita, kuna watu hatukwenda kuvunja ngome kwa sababu hawawezi, bali tumeenda kuvunja ngome kwa sababu panamtaka mtu anaitwa Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulipokuwa nao tuliona Mungu akipigana na tumeona Mungu akivunja Yeriko zao. Tumeona maendeleo yakianza tena na tumeona waume zao au wake zao wakisema, mchungaji wetu tunaomba urudi tena na tena na tena na tena na tena. Kwa kweli hebu tuwapigie makofi wale ambao nimefika kwao mpaka sasa hivi. Haleluya. Asante sana. Kwa Jumapili wakati nasema naomba unipe namba ya simu. Nia yangu sio mbaya wala sikuwa na mpango mbaya kwako. Nilikuwa natamani kuja kuvunja mipaka na vizuizi ambavyo adui amezuia msije mkaonekana. Lakini nimemwona Mungu akiniambia utaweza, maana Mungu ametia mamlaka ndani yako. Haleluya. Kwa leo tunapohitimisha kazi yetu inayosema wakati unapigana vita kumbuka kutunza maono ya siku nyingi. Yaani wakati unavunja, unabomoa, usiende kupigana kama vile leo ndio vita vimeisha. Unapopigana vita kumbuka ndio umetibua vita. Kwa hiyo kama ulikuwa na vita viwili na kutia moyo, hata vikifika 10 usitetemeke, kuna maono yaliyoko ndani ya hivyo vita. Na leo nitamwambia Mungu anisaidie, aniwezeshe wakati tunamwita Bwana, wakati tunamsifu Mungu. Kuna mtu mwenye maono ya siku nyingi, unisikie vizuri. Usipambane kama vile vita vitaisha leo. Pambana kama vile unajionyesha uwezo ulio nao, ili roho ya mateso unaoyapitia au vifungo vilivyoko ndani yako haviogopi maombi, ila vinaogopa mbinu na roho ya maarifa. Ni rahisi adui kuondoka. Narudia tena, adui hamwogopi muombaji, au vita havimwogopi muombaji. Kama vita vinamwogopa muombaji, mtu wa kwanza vita vinatakiwa vimkimbie ni Daniel. Lakini tunamuona Daniel akipigana siku 21, na Daniel anasema ya kwamba hata kama hawatanisikia sitachoka, lakini Biblia inasema yapata siku 21 bado vita vinaendelea. Na kama Mikaeli hakutokea, niangalie vizuri na unisikie, kama Mikaeli hakutokea, maono ya Daniel yalikuwa yanaenda kufia ndani ya siku 21. Lakini ilibidi Mungu amtume Mikaeli alete roho ya masaidiano ili Daniel ndoto zake zikatimie. Bwana Yesu asifiwe. Kona mimi siko hapa kwa bahati mbaya. Leo tutaongea, tutazungumza. Lengo tunaweka kikao cha kumkabili adui anayezuia ndoto ya siku nyingi isitokee. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu nasema wakati unapigana vita, kumbuka kutunza maono siku nyingi. Au nataka niseme hivi, anatakiwa mtu anayeweza kusimamisha tu kitu gani? Vita, mapigano au vizuizi. Vita, mapigano au vizuizi. Sasa kwenye vita tunamtaka mtu drafti ya vita alivyo navyo. Yaani usipige tu kulipuka lipuka tu, napiga kule napiga kule. Chora draft katikati ya hivyo vita. Ukishachora draft, angalia jeshi lile lilishaua watu wangapi. Haleluya. Narudia. Wakati unapigana vita, angalia hilo jeshi unalopigana nalo limewazima watu wangapi. Alafu waliozimwa wana uwezo wa namna gani? Kama wale wamezimwa, kabla hujaanza kupasuana na hivyo vita, lazima uhakikishe aliyoko ndani yako lazima awe mkuu kuliko wale waliouawa. Aliyoko ndani ya hiyo mikono, ndani ya miguu, ndani ya kichwa, yani uwe na mawazo yenye chanya, yani mawazo yako yawe anawazidi kuliko waliokufa. Uwe na uwezo wa kutambua ya kwamba nina Zake labda na ofisi zake, maana unaweza ukawa unapigana vita lakini ukawa unaingia kwenye zile ofisi za vita, au unaweza ukawa unapigana vita, lazima uchore drafti na upana wa vile vita kwa kujua sitapigwa vita nikaombe msaada kwa upande wa pili. Maanake pigana vita kwa kuchora drafti kwamba iko siku watanifata kama walivyomfata Yesu mlimani. Iko siku adui yangu, mtesi wangu atachoka huko aliko, au atakuwa na mashaka huko aliko, alafu atanipandia mimi. Haleluya! Kila mtu aseme nitapiga vita, adui yangu atatoka aliko, atatafuta njia zangu. Kwa hiyo unapopigana vita, hakikisha wewe hautatembea kwenye njia ya adui yako. Hakikisha wewe unapigana vita utaruhusu mwanya wa aina yoyote, yaani sitalegea mpaka adui aniite kule aliko, bali mimi nitafanya juu chini, mabomu ya mtishe atoke kule aliko mpaka aje akimbilie huku kwangu bila kujua ni kwangu. Muombaji, Biblia inachukua muombaji kama anateketeza, anavunja, anaharibu. Bwana asifiwe. Hebu sema maneno, sema muombaji anaharibu, anateketeza, anabomoa. Kwa unapoingia kwenye maombi au kwenye maombi ya vita, kuna watu wanajiandaa kukuzuia au kuna ngome zinajiandaa hutatutoa, wanaitwa terafi. Yaani mamiungu ya vita yanaitwa terafi, wanasema wamejenga ngome. Naomba unisaidie kunifungulia Ezekieli 21:21. Kuna ngome ziko pale. Mchungaji, naomba nichukulie ile kitu ya vitu vyangu pale juu. Haleluya. Kila mtu aseme waliojenga ngome, sema hawatolewi kwa maombi tu. Kuna kitu kinachoitwa terafi. Naomba unisaidie kusoma, utaenda haraka. Sijui ameondoka, sijui yuko karibu. Ezekiel 21 mstari 21. Sio lazima uandike. Ni huyu anayesoma asiandike, ila wewe andika.
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huko, akaziuliza terafi.
Kila mtu angalie, tazame. Hebu sema, wakati unapigana vita, wale hawajui ni nani. Ukipiga ukipata shabaha hawajui ni nani. Maana anasema wanatikisha mishale huko, kwa hiyo wanabahatisha, wanapimisha shabaha. Lakini muombaji, Biblia inasema asiwe na maombi ya kupiga ngumi hewani, awe na ngumi yenye shabaha. Bwana asifiwe sana. Ila terafi yeye akipigana vita, akipata mtoto sawa, akipata madhara. Vita terafi havilengi mtu, vinarusha mshale eneo la aina yoyote. Kwa hiyo wakati vita vyako vya kiroho unavipiga, hakikisha usimwangalie yule mmoja tu, kaa ukijua anapita kila mahali panapotajwa kwa jina lako. Kwa hiyo kabla hujaanza vita, funika kila kinachotajwa kwa jina lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaanza kurusha, kaa ukijua vita vyake ataamuru vitokee mahali popote vitakavyokuumiza, ili mradi ulie. Sasa kabla sijaanza kupasuana, nafunika kila kinachotajwa kwa jina langu. Haleluya. Nafunika kila kinachozungumzwa, yaani yoyote akinitaja, kama kuna kitu kinanitaja, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni mtoto, iwe ni nyumba, iwe ni ya chochote, funika, kwa sababu wewe wanaweza wasikuguse, lakini wanaweza kachaulia kwa mtoto, wakachaulia kwenye mali, wakachaulia hata kwenye nguo unaovaa. Sasa una pasi, unaenda kanisani, unashangaa pasi imechomwa hiyo nguo.
Unajiandaa unaenda kanisani, wakati umeshavaa unasikia mtoto amejimwagia chai, ameungua. Kila mtu aseme hamna tena kanisani. Unashangaa wakati unajiandaa unakuja kanisani, mtoto anaweza kujisokota tumbo, inabidi uende hospitali, hauendi tena wapi? Kanisani. Kwa hiyo funika kila kinachotoka kwa jina lako ili uwe na maono ya muda mrefu. Bwana asifiwe. Sasa huyu mtu anaitwa Terafi, ukimchunguza anataka kituo. Hebu sema anataka ajenge kituo. Kwa hicho kituo atakachokijenga, anasema sitaki mtu akae kinyume changu. Yoyote atakayekaa hapa, nataka ajenge ngome. Sasa akajenga ngome za umaskini baba. Milele unaweza ukaingia kabrini bila kupata kitu kinaitwa dola. Mpaka sasa hivi hapa kuna watu tumezaliwa tunakaribia kuitwa bibi au babu. Kuna mtu akishika hiyo kitu inaitwa dola. Kila mtu aseme hivyo vita vya ngome havitadumu kwangu. Paza sauti hiyo, havitadumu kabisa. Na hicho kitu nakuomba ujitahidi kukipiga. Kuna vitu vimezuiwa visitokee, na akisema anajenga ngome, unapopigana vita usiwe